Yenu kama hayuko mwenye dhambi, awe wa kwanza kumpiga mawe. Takuonyesha jambo la ajabu. Biblia inasema kwenye ule mji kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Manake mji ulikuwa una wahuni vibaya mno, kuanzia watoto. Biblia inasema kuanzia mdogo mpaka mkubwa, wote wakaweka mawe yao chini, alafu wakaondoka. Nikuonyeshe kitu kilicho cha ajabu kwenye ile story. Mimi I'm not so much interested na msamaha peke yake. I'm so much interested na fact ya kwamba waliompeleka mama mwenye dhambi kwa Yesu hawakumpata Yesu, ila mama aliyepelekwa alibaki kwa Yesu, waliompeleka waliondoka.
Yes.
Chuna mwanangu, waache wakusema wanavyokusema. Chochea gia kwa Yesu.
Amen.
Chochea gia kwa Yesu.
Amen.
Baki naye yeye wakati wao wamebaki na maneno.
Amen.
Wakati wao wamebaki na maneno na majungu, wewe baki na Yesu.
Amen.
Mgeukie na kuambia 2023.
2023.
Baki na Yesu.
Baki na Yesu.
Baki na Yesu. Wakikusemelea kwa Mungu usikimbie, baki hapo. Biblia inasema yule mama alipobaki kwa Yesu, Yesu akamwangalia. Akasema hivi, je, yupo yoyote? Maana nimesema asiye na dhambi awe wa kwanza. Sikiliza maneno ya Yesu anayosema hivi. Akamwambia hivi, hata mimi. Maana yake nini? Mimi sina dhambi. Mimi ndo natakiwa nikupiga wewe mawe. I am the only one qualified to stone you. Yesu akamwambia hivi, hata mimi sikuhukumu. Enenda zako, usitende dhambi tena. Maana yake nini? Aliyetakiwa kukuhukumu kwa kesi yako, kwa kosa lako, ndo kashika msamaha wako. Niko hapa kabla tujaingia 2023. Ikiwa kwa namna yoyote you feel guilty ndani ya moyo wako na unaona kuna namna unahisi kama hauko vizuri na Mungu, natamani yale maneno yanapoachiliwa ile saa 6 ya kukute ukiwa uko fresh na Bwana. Simama juu kama unaona kwa namna yoyote hauko sawa na Kristo. Kwa namna yoyote kimbia mbele. Wala hapa hatuna style za funga macho, sijui nini. Kimbia mbele. Kama unaona una dhambi ndani ya moyo wako unataka kutubu, kimbia mbele. Run in front, run in front, run in front. Pigia Yesu makofi, watu wanaokolewa. Run in front, run in front, run in front. Hii ndio agenda ya maana kuliko makelele ya mwaka mpya. Run in front, run in front. Nyosha mikono yako juu. Anza kutubu. Anza kutubu. Mwambie Bwana, nimekuja kama nilivyo, nimekukosea. Yesu, angalia watoto wako hawa, hawakuambiwa na mtu yoyote wapige magoti, wamepiga wao wenyewe. Wanaomba toba mbele yako. Sikia sauti yao, sikia machozi yao, sikia vilio vyao, sikia. Na wewe pale nyumbani unanitizama kwa njia ya television, ikiwa kwa namna yoyote unaisikia dhambi ndani yako inakuhukumu, hapo hapo ulipo ita toba, omba kwake rehema. Biblia inasema kwake iko rehema, kwake iko rehema. Samehe dhambi yangu, samehe uovu wangu. Neno lako linasema unazifuta dhambi za watu wako. Neno lako linasema unatufanya kuwa wapya. Neno lako linasema unatufanya kuwa wapya. Mtu akiwa ndani yako Kristo anakuwa kiumbe kipya. Ya kale kwake yanapita na tazama yanakuwa mapya. Niingie ndani yako, niingie ndani yako. Kama hujui maneno ya kuomba, fuatisha tunayo ninayosema. Niingie ndani yako, nikae ndani yako, nifanye wa kwako, nifanye wa kwako, nitakase kwa damu yako. Damu yako inayotakasa uovu wa watu, initakase, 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 initakase. Ufute uovu wangu, ufute uovu wangu. Walipomleta mwanamke yule Yesu, hukumu, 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 hukumu. Kumbe hukumu ninayoisikia ni ya mashetani. Shetani ananiwekea uchungu ndani ya moyo wangu, anaweka kujichukia, anaweka kujikataa. Lakini wewe unaniita jinsi nilivyo, unaniita jinsi nilivyo. Natubu dhambi yangu, natubu dhambi yangu, natubu dhambi yangu.